Kwenye audio pamoja na video ya mshikaji wetu wa kuitwa Whozu, aliwahi kuimba kipande fulani ambacho kinasema eti Vunja Bei na Mobeto ni mtu na shem. Ah, wapi? Sema ah, wapi? Bwana we, miongoni mwa headline stories ambazo zinapaswa kuweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, unaambiwa baada ya muda mrefu kidogo kwa one of the female classic girl kutokea nyumbani Tanzania wa kuitwa Hamisa Mobeto kufichwa fichwa, hatimaye Hamisa Mobeto amezindua pengine chapter mpya ya mahusiano na kuweza kuuthibitishia umma baada ya video clip ambayo inaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwazungumza kuwa watu fulani hivi kwenye mahaba mazito akiwa na Fred Vunja Bei, Fred Vunja Mapesa, au sio? Hiyo ni video clip ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imetengeneza headline nyingi sana kwa mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Na kitendo cha video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kama kinakwenda kuuthibitishia umma kwamba baada ya kuona kama Hamisa anafichwa kwa muda mrefu sana, tarehe 3 ya mwezi Januari mwaka 2021 ameona aweke wazi mahusiano yao bwana we, kwamba hakuna tena cha siri yani, kwa sababu Hamisa Mobeto na Fred Vunja Bei kwa sasa wapo kwenye mahaba mazito sana. Sasa ninawaza tu hapa na kuwazua, inawezekana ukawa ni mwaka wa kitofauti sana wa kimahusiano kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Fred Vunja Bei baada ya hiyo video clip kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Video clip ni kama ambavyo unaitizama, inaonyesha wawili hawa, Fred ni kama anamvuta Hamisa Mobeto then anamshika katika sehemu nyeti hapa maeneo ya kiunoni and stuff, kama anashika fulani makalio hivi ya Hamisa Mobeto, na kwa namna ambavyo unaitizama hiyo video clip ambayo imeonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni moja kati ya tag ambao watu wengi wameipigia mstari na kusema kwamba inawezekana hii ni connection ambao watu walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu sana, ambayo ingeweza kuja kuthibitisha mahaba kati ya Hamisa pamoja na Fred Vunja Bei ambayo ilikuwa inazungumzwa tu kwamba ikisemekana. At final imeweza kuonekana kwenye video clip ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa unaweza ukasema ni kama rasmi kwa kuthibitisha kupitia mboni mbili za macho yako ama katika namna yoyote ile ambayo unaendelea kuitizama kwamba Hamisa pamoja na Fred Vunja Bei ni kama kuna kitu fulani ambacho kinaweza kuwa kinaendelea kuongea kwao baada ya hii hapa video clip kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni kama ninawaza na kuwazua kwamba Diamond Platnumz amezaa na Hamisa Mobeto. Unajua hakuna kitu kikubwa ambacho huwa kinawauma wanaume kama kumuona ex wako, yani mwanamke ambaye inawezekana wewe ulimove on ukamwacha, anakuwa anaendelea kushine na kufanikiwa zaidi katika kuweza kufanikiwa kwenye jambo ambalo yeye anakuwa analitajia. My brother, sisters, ladies and gentlemen, huwa inakata sana, yani huwa ni kama inazingua kwenye kiwango fulani hivi katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari hapa. Sasa nawaza tu kwamba hivi hapa mjomba Diamond Platnumz kweli roho haimuumi kweli, maana Fred Vunja Bei naye sio kitoto yani, kwa sababu anaeleza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki fedha ndefu pia, na inasemekana pia Vunja Bei anataja kuwa ni miongoni mwa watu ambao wana mkonja mrefu sana kutokana na kazi yake ya masuala ya kibiashara ambayo yeye mwenyewe anakuwa anaendelea kuyafanya katika mazingira elekezi ya game hapa ambao unaendelea kuitizama right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sasa baada ya taarifa hii hapa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Hamisa Mobeto kuthibitisha taarifa kwamba yuko kwenye dating pamoja na mfanyabiashara mkubwa kutoka Dar es Salaam ambaye ni Fred Vunja Bei, mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Mama Dangote ameposti ujumbe ambao unatafsiriwa ni kama connection dot kati ya mahusiano ambayo yameonekana kuweza kupata headlines kubwa kwenye mitandao ya kijamii kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Fred Vunja Bei. Sasa kwa taarifa tu ambayo unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube, Mama Mobeto kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameposti picha kwenye Insta story, na picha ambayo imeonekana kusomeka katika tafsiri ya maneno ifuatayo. Ameandika, ameweka bango fulani hivi ambalo linaonekana kuweza kupigiwa mstari pale kwa tag za kipekee zaidi. Inasema, utajiri hauambukizi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga, au sio? Ujumbe mzito kwelikweli kutokea kwenye Insta story ya Mama Dangote sana sana, na Mama Dangote yani mamake Diamond Platnumz. Ujumbe unaosomeka hivyo, utajiri hauambukizi kwa njia ya ngono, fanya kazi, acha kudanga.
Huu ujumbe unakuja ikiwa ni masaa machache imepita tangu video clip ya Fred Vunjabei pamoja na Hamisa Mobetto kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha na kuthibitishia umma kwamba ni kama kuna kitu cha kimahusiano ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, kwa maana Fred Vunjabei pamoja na Hamisa Mobetto. Ni ujumbe ambao unakuja na kuibua maswali mengi sana. So tafsiri ya haraka haraka hapa ni kama kumekuwepo na ugomvi wa muda mrefu ambao inawezekana pia upande mwingine haujaweka wazi, lakini Mama Dangote ni kama inaeleza kuwa aliwahi kukunja hivi na kumkunjia Hamisa Mobetto katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. So hii hapa ni moja kati ya ujumbe ambao watu wameupigia mstari na kusema ukilinganisha tukio ambalo limetoka kutokea muda mchache uliopita na post ambayo Mama Dangote amekuja kuishia kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii kupitia kwenye Insta story, ni kama mimi hoi yani, au sio? Na Wambea tunasema hili ni dongo ambalo linakwenda kwa bidada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana akihang out na tajiri kijana Fred Vunjabei kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, kwamba unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa. Hey, so hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana, na kama haujaelewa inabidi uangalie video za nyuma za Hamisa na Fred Vunjabei. Kama kuna kitu fulani hivi ambacho inakuwa inaongea hivi kwamba ina maana kwamba cha kumwambia Mama Dangote ni kama au Hamisa ni kama kuna povu fulani hivi Mama Dangote ambalo anaelekeza kwenda kwa Hamisa Mobetto baada ya hii hapo video clip ya kwake yeye pamoja na mfanyabiashara kijana tajiri kijana Fred Vunjabei kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So watu wameipigia mstari na kusema kwamba inawezekana hii ikawa ni tag nyingine ya kizazi sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Fred Vunjabei baada ya wao kuweza kuisambaza hii hapo na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Zimekuwepo taarifa nyingi sana zikizungumza kuhusiana na ukweli wa mahaba au ukweli wa mapenzi baina ya watu wawili kati ya Fred pamoja na Hamisa Mobetto, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amewahi kuthibitisha hili, kwa sababu hata kwenye birthday ya Hamisa Fred alikuja akamuita Hamisa kama shame, though ilitengeneza tag nyingi sana, na hapo ikaja kama idea ya mshikaji wetu Woz kuweza kutengeneza track yake, anasema kwamba eti Vunjabei na Mobetto hivi ni mtu na shemu? Ah, wapi? Sema wapi? Hiyo ni headlines kubwa sana kutokea kwenye kiwanda cha taarifa kutokea nyumbani Tanzania, ambao unapaswa kuweza kuifahamu wewe ambao unaendelea kutufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel kwa ambao unafuatilia. So hapo ni headline kubwa sana, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuweza kuzungumzika sana. Bwana we, wapo ni ujumbe mzito sana kutokea kwa Mama Dangote, yani mama yake na Diamond Platnumz. Ujumbe ambao unasemekana ni kama dongo kwenda kwa Hamisa Mobetto na Wambea tunaopigia mstari katika namna hiyo, kwa sababu umezungumza pia kumtaja mtu fulani, yani kumlenga Hamisa, na huu unakuja ujumbe ukiwa ni saa chache tu baada ya video clip kusambaa kwenye mtandao wa kijamii kimuonesha Hamisa Mobetto akiendelea ku hang out na tajiri kijana Fred Vunjabei kutokea Bongo, Dar es Salaam. Oya, wewe una nini cha kusema? Una chochote cha kumwambia Mama Dangote au Hamisa? Mapovu sio ruksa sana, kwa sababu unaweza ukazungumza hapa na kutoa tag zako katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika. My name is Mpapuki, wazee wazee wazee.